Chochote apandacho mtu ndicho avunacho. Unapokuwa umelima shamba, shamba unakuwa umelima, ina maana ni kwa ajili ya kupata mavuno. Sasa kuna mavuno mengine ambayo wanadamu huwa tunatengeneza yanakuwa ni mavuno ambayo sio mazuri. Tunaangalia tu kile ambacho tunakipata kwa wakati huo, lakini kile kitu kienda miaka kadhaa mbele kinakwenda kuleta shida. Kitakwenda kuleta shida katika uzao wako, kitaleta shida hata kwa wajukuu zako. Unakuwa umeacha shida mahali pale. Kuna watu walianzisha madhabahu za kishetani, madhabahu za mizimu walikuwa wanaabudu kwenye nyumba zao, mpaka leo zinatabisha familia. Ndio maana utaona kuna watu wengine wanahangaika sana kwenye maisha, wanahangaika, wanaanza kujiuliza kazi wanafanya, wanajituma, ni watu wema, lakini hawaoni mafanikio yoyote. Alafu wengine wanagusagusa tu vitu wanafanikiwa. Kuna wengine wanatabika mateso, magonjwa, hawajui hata yalitokea wapi. Magonjwa yanawaandama, anatoka huyu anaingia huyu, unakuta hao wanakufa kwa kisukari. Babu alikufa kwa kisukari, sijui nani alikufa kwa kisukari, baba yao alikufa kwa kisukari, sijui shangazi kwa kisukari. Kwa unakuta inatembea hivyo. Unakuta babu alikufa kwa HIV, nani sijui shangazi kwa HIV, sijui nani na baba kwa HIV, kwa inakuwa inatembea. Ni mambo ambayo unakuta wamerithishana. Wengine wanakufa watoto wa kwanza, watoto wengine hawamalizi hata shule, wanakuwa wanaishia darasa fulani, yani kama vile kuna line imechorwa, mstari umechorwa kwamba wao wanatakiwa kuishia hapa, hawatakiwi kuvuka hapo. Ina maana inakuwa ni nira ambayo ilisababishwa na watangulizi, kama ni mababa, kama ni babu. Kwa hiyo inatembea mpaka kizazi cha nne. Ndio maana neno la Mungu anasema kwamba nani, kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 4 anasema Mungu anasema yeye anapatiliza maovu ya baba zao. Anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Anasema hata kizazi cha nne cha wale wamchukiao. Mtu alifanya makosa kule, lakini anasababisha wengine. Mbegu gani unapanda kwa ajili ya uzao wako unaokuja? Mbegu gani unapanda? Kwa ziko mbegu ambazo si njema kwa ajili ya uzao. Wewe unaweza ukaona furahia wakati huu, lakini hiyo mbegu inakuja kutesa uzao ule unaokuja. Wewe ulikwisha ondoka, watu wanabaki wanateseka. Na dhambi ni tamu, dhambi ni tamu. Kwa hiyo unaweza kuwa unafurahia sasa hivi, kuna utamu unaupata, kuna raha unazipata, lakini itakapokuja sasa, itakapogeuka yale madhara yake yanapokuja sasa, yanaanza kuwa ni maumivu kwa wale wanaokuja, alafu wanakuwa ni wengi. Wewe ulifurahia, wewe uko peke yako mmoja, hauna watoto wachache kwa kipindi hicho, lakini baada ya hapo inapoanza kuleta shida, inaleta shida kwa watu wengi wanaozaliwa na wanakuwa wanatafuta majibu hawayapati, wanatafuta majibu hawayapati. Ukiangalia hata kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 kinasema, unaona kabisa watu wanalalamika, wanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Walitenda dhambi wao hata hawako. Anasema na sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa watu wanarithi maovu, watu wanaanza kutabika, wanahangaika. Angalia, ndio maana unaweza kukuta kwenye familia nyingi, Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha kwamba ndio maana unaweza ukaona kuna watu wamepata utajiri, lakini ule utajiri wanapokuwa wameondoka duniani unaondoka, alafu kinachobaki sasa ni mateso katika familia ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile mali namna zilivyopatikana, kuna mateso, kuna dhambi, kuna uovu ulifanyika. Kwa hiyo haziwezi sasa, zina ile roho inatafuna kwanza ule utajiri, alafu mateso sasa wanaanza kupitia wale wanaobaki. Na unakuta hata wengine ametafuta kwa kutumia uovu, ametafuta mali kwa kupitia uovu, zile mali zinaanza kumtabisha yeye mwenyewe. Anapoondoka duniani bado na familia yake sasa inaanza kutabika. Wanaozaliwa sasa kutoka kwenye vile viuno, vizazi, neno la Mungu nasema vizazi vinne, anapatiliza uovu wa baba zao. Ndio Mungu anavyofanya. Kwa huwa ni roho inayotembea, inatembea. Kuna watu wanatafuta yani hata uhangaiki, kumbe unakuta ni mbegu ilipandwa na wazazi, walitenda wema, walifanya mambo mazuri. Walipofanya yale mambo mazuri unakuta yanatembea. Watoto uzao wao hawahangaiki, hawatumii nguvu nyingi, Wanaona mafanikio tu, hawatumii nguvu nyingi, wanaona mafanikio. Lakini na kuna wengine wao bado unakuta wanaendeleza uovu. Babu alifanya uovu, alikuwa na tabia fulani, namna ya utafutaji wake. Watoto wanakuja vile vile, baba wajukuu wanatembea vile vile. Kwa unaweza kuona kama vile wanamiliki na nini, lakini kuna watu wanawatesa, na mwisho wa siku na wao wanafikia wanaanza kupata matokeo mabaya, kwa sababu kile apandacho mtu ndicho avunacho. Kile unachopanda ndicho unachovuna. Kwa angalia sana mbegu unayopanda, tambua siku moja itaanza kuleta matokeo mabaya kwa uzao wako unaokuja. Usitabishe watoto, usitabishe wajukuu zako kwa sababu ya raha ulizonazo. Kuna ushuhuda ambao nimekuwa nikiziona, nimekuwa nikizisikia. Kuna watu ambao wamekuwa wakitabika, wakifikia umri fulani tu wanakufa. Kuna watu hawafikishi umri wa miaka 70 ambao ndio kiwango cha chini kibiblia. Kuna watu yani wanakufa bado vijana. Kuna watu wanakufa kwa kujinyonga, ni roho zinatembea, lakini unakuta makosa aliyefanyaga ni mtangulizi, alikuwa babu, alikuwa baba. Alafu watu wengine wanaanza kupitia yale mateso kupitia na ile mbegu aliyopanda. Unashangaa tu watu kwa nini wanapatwa na matatizo haya? Kwa nini ukoo huu unakuwa hivi na hivi? Shaona kuna koo ambazo unakuta matatizo ni kwamba kuna roho ambazo zinaendelea. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mateso yoyote unayopitia, anayeweza kuyaondoa ni Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye anaweza kuondoa mateso hayo. Ukiangalia hata kipofu Bartimayo alikuwa anatabika, alikuwa haoni, alikuwa kazi yake ni kuombaomba, anakaa anaomba sadaka. Lakini siku aliposikia habari, aliposikia umati wa watu unakuja, akauliza ni nani huyo, kuna nini? Wakamwambia ni Yesu anapita. Na alikuwa ameshasikia habari za Yesu. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipokuwa akipiga kelele, watu walikuwa wanamkataza waliomtangulia Yesu, anaacha kupiga kelele, akaendelea kupaza sauti, maana alijua wanadamu hawana msaada na yeye. Alijua hata walivyokuwa wanampa kama ni sadaka, walikuwa wanampa kwa kumsimanga, walikuwa wanampa kwa kumdhihaki, wengine hata walikuwa wanampiga mateke, wengine walikuwa wanamsukuma. Lakini alipojua kwamba hapa anayekuja anakwenda kuniokoa, alipambana, alipiga kelele, na Yesu akasema acheni, msimzuie. Akamwambia wataka nikutendee nini? Akasema nataka kuona. Akamwambia imani yako imekuponya. Bartimayo kipofu pale pale ilibidi amfuate Yesu, aanze kuongozana naye. Hata yule mwanamke aliyetokwa damu kwa miaka 12 alikuwa ametumia kila kitu, kila kitu, ni mpaka alipokutana na Yesu yale mateso ndipo yalipoishia. Mateso unaopitia ya kurithishwa kutoka katika familia, kutoka kwa mababu, yanaweza kukomeshwa tu na Bwana Yesu. Na katika kila familia ziko roho mbaya, ziko roho mbaya ambazo zinasababisha matatizo katika familia, zinasababisha shida. Yesu Kristo peke yake ndo anayeweza kuterminate, anayeweza kuharibu, anayeweza kuzuia yale matatizo yasiendelee katika familia yako. Kwa mimi nakushauri kama mtumishi wa Mungu, mpokee Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na story story za watu kuhusiana na kejeli hapa na pale. Yesu ndiyo njia ya pekee. Pasipo Yesu hauwezi kumuona Mungu. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye anifuataye ana uzima wa milele. Na Yesu anasema vile vile, mtu aje kwa Baba yangu bila kupitia kwangu. Hauwezi kumuona Mungu bila Yesu. Hauwezi kumuona Mungu eti kwa sababu ya matendo mema. Matendo mema hata wachawi wanayo. Lakini Yesu Kristo ndio kiunganishi. Baada ya hapo hata matendo mema unayoyafanya yatakuwa counted, yatahesabika sasa, yatakuwa na maana mbele za Mungu. Matendo mema bila Yesu hayana maana mbele za Mungu. Yatakusaidia tu hapa duniani, lakini wokovu ni kitu kingine ambacho unatakiwa umpokee Yesu. Kisha mpokea Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo yako yatakuwa mazuri. Baada ya hapo utaona ukuu wa Mungu. Tafuta mahali injili inahubiriwa na kuishi. Kama mahali pale jifunze. Sio watu wanahubiri tu injili, bali ile injili wanayoihubiri ndio ambayo wanaiapply katika maisha yao. Mahali hapo ni sehemu sahihi kwa wewe kukua kiroho na kuanza safari ya kumuona huyu Mungu ambaye tunasubiria siku ya mwisho. Mungu akubariki sana.